Habari za wakati huu watazamaji wetu wa ITV pamoja na wasikilizaji wa Radio 1 popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi hiki cha dakika 45. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunakupa fursa kufahamu masuala mbalimbali, ambapo hapa tutawaalika viongozi mbalimbali wale wenye dhamana kwa ajili ya kuhakikisha kuwa taifa hili la Tanzania linaendelea. Basi hivyo leo niko naye hapa Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, tukizungumzia masuala mazima ya afya hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Godwin Mollel, karibu sana katika studio za ITV.
Asante sana.
Maana wakati nikikuona wakati uko Dodoma, ukaenda Kilimanjaro kule Siha, ukaweka cheche kule zilikuwa zinawaka kweli kweli kama si moto.
Ehe.
Kuna baadhi ya viongozi wa afya kuna madaraka yao pale yaliondolewa kidogo kwa namna moja au nyingine. Hebu niambie kwanza, tukianzia hapo, kulikoni, ilikuwa ni ziara rasmi ama ilikuwa ulipata taarifa ukasema ghafla ngoja niende? Karibu sana.
Hapana, ilikuwa ni kama kwa sababu ndio ilikuwa tu mara baada ya kuteuliwa. Kwa hiyo nikafikiri kwamba ni muhimu nikapita kujifunza kwa wenzangu. Kwa hiyo nilianzia Dodoma Hospital, nikapita pale nikajifunza mambo mengi, kwa sababu tulivyokwenda pale tulionana na watumishi, na kwanza kuwashukuru kwa sababu katika kupambana na janga la corona watumishi wa idara wa Wizara ya Afya wamejipanga, wamepambana sana na wamesaidia sana Watanzania. Kwa hiyo nilikuwa napita kwa kujifunza, nilikuwa napita kuwasalimia, kuomba ushirikiano, lakini vile vile kuhakikisha kwamba najifunza zaidi kuona namna ya kufanya. Lakini tukatoka pale tukaenda Benjamin Mkapa, lakini tukatoka tukaenda Arusha katika mwendelezo wa kujifunza. Lakini kule Arusha tulikutana na changamoto kidogo kwenye uongozi wa hospitali ambao kimsingi ni nafikiri waandishi tu walivyoiandika, lakini kimsingi nilisema kwamba kuna changamoto za uongozi ambao uongozi ule unahitaji mabadiliko. Kwa hiyo nikawa nimekubaliana kwamba hilo jambo nitashauriana na wenzangu ambao wa mamlaka husika ili tuweze kufanya mabadiliko ya uongozi, kwa sababu kimsingi serikali imepeleka miradi mikubwa sana kwenye hospitali zetu na kwenye tiba, na inatumia hela nyingi sana kwenda kufikisha kwenye tiba kwa majengo na kila kitu na hata vifaa tiba. Maanake nguvu zote hizo serikali inayoelekeza kwenye miundombinu na kwenye vifaa tiba na kila kitu, inatakiwa mwisho wa siku zile nguvu zionekane kwenye kumgusa mwananchi wa kawaida. Unapofika kwenye eneo lolote ambalo unakuta hizo juhudi hazifanyiki, ni lazima muweze kuchukua hatua mapema sana ili wananchi waweze kupata huduma ipasavyo. Vivyo hivyo tulivyokwenda Siha, unajua serikali ilitupa bilioni 1.5 mara ya kwanza, ikatupa milioni 250, alafu ikaja ikatupa milioni 300 tena juzi. Manake hospitali yetu inajengwa, lakini kuna watu walibadhirifu kidogo ambao bahati mbaya baadhi ya viongozi wakawa wanajaribu kutetea wabadhirifu. Ni shukuru tu mkuu wa wilaya ya Siha, kamati yake ya ulinzi na usalama, mkurugenzi wetu mpya TAKUKURU, wamefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba fedha za serikali zinarudi. Sasa nilivyokwenda kule nilivyokuta watu, na nishukuru madiwani kwa sababu madiwani wamepambana sana kuhakikisha wanamuondoa mwenyekiti wa halmashauri ambaye alionekana kukaa upande mmoja na wale watu ambao ni wabadhirifu. Lakini mlisikia kwamba kuna baadhi ya viongozi wa chama changu mimi ambao kwa bahati mbaya nao walijaribu kuungana kujaribu kutetea wabadhirifu. Sasa kuna utaratibu wake, na bahati mbaya sisi kimsingi sisi tukisema rais wetu anachukia ubadhirifu, rais wetu anachukia matumizi mabaya ya fedha. Fedha hizi zinatafutwa kwa juhudi kumsaidia mnyonge. Akitokea mmoja wetu anataka kuzitumia vibaya, haitajalisha ni nani, ni lazima ataguswa. Kwa hiyo tulikifanya hivyo na bado hatuna utani kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ndio hayo tulikuwa tunazunguka, lakini tulienda pale Dodoma Hospital. Inchaji wa Dodoma Hospital kwa kutumia tu mapato yake ya ndani anafanya renovation ya hospitali. Tumekwenda tumekuta idara yao ya famasia, hizi sanitizer wameanza kutengeneza wenyewe bila kununua nje, wanatengeneza za hospitali, wanatengeneza hizi barakoa zao. Kwa hiyo tunasema kuna mambo mazuri, lakini kuna maeneo madogo, kuna matatizo madogo madogo. Sisi kama viongozi ni lazima tuone namna ya kumsaidia rais, kwa sababu kauli mbiu ya rais wetu ni kwamba adui yetu namba moja ni ufisadi, na wote ni lazima tuingie katika huo mwelekeo wa kuhakikisha kwamba Tanzania bila ufisadi inawezekana.
Tukizungumzia katika nidhamu ya watumishi katika sekta ya afya ikoje?
Umebaini nini katika hiyo ziara ambayo umeifanya? Kwa sababu tunaamini wao wanahusika moja kwa moja katika kuhudumia wananchi ambao wamekwenda kwa ajili ya kupata huduma. Licha ya serikali kufanya juhudi kubwa ya kujenga vituo vya afya, hospitali, lakini swala linabaki kwa watumishi kuhudumu. Hili likoje?
Mimi nikwambie, nimekuwa mtumishi wa afya, nimeajiriwa mara ya kwanza mkoa wa Manyara toka 2010. Nikawa nikakaimu kama mganga mkuu na wakati mwingine nikawa medical officer in charge wa hospitali ya mkoa wa Manyara. Nilianzisha hospitali ya mkoa wa Manyara, lakini baadaye nikawa mkurugenzi wa hospitali ya Selian. Kwa hiyo nimekuwa mtumishi wa afya kwa muda huo mpaka 2015 nilivyoenda kugombea ubunge. Kwa hiyo ninajua, lakini ukiangalia kuanzia, ukilinganisha 2015 kurudi nyuma na ukatoka 2015 mpaka sasa, nidhamu ya watumishi wa afya imekuwa nzuri sana na ari yao ya kufanya kazi. Na ndio maana niseme, na imetokana na nini? Imetokana na jinsi ambaye rais wetu ameboresha huduma za afya na ameipa kipaumbele. Kwa hiyo fedha nyingi sana zimeenda katika eneo la afya. Lakini tuseme ukweli, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu ukilinganisha kutoka 2015 kurudi nyuma na ukalinganisha kuanzia 2015 kuja mbele, Wizara ya Afya imetulia sana. Kwa hiyo kazi kubwa sana ameifanya Waziri Ummy, na ndio maana mimi nitashangaa watu wa Tanga wasipomchagua Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuwa mbunge wao na kuwakilisha. Ni mwanamke ambaye amefanya kazi nzuri sana. Lakini kikubwa tunachosema, penye mazuri hapakosekani wachache ambao wanakosea. Na hawa wachache mara nyingi, kwa sababu ukienda kwa mfano kwenye wilaya ya Siha, wabadhirifu waliobadhirifu hela ukiangalia kwa kiasi kikubwa sio watumishi wa afya, ni swala la ujenzi. Kwa hiyo ina complication yake pale. Lakini tulivyokwenda Mount Meru, huwezi kusema lile tatizo ni la watumishi wa afya, lilikuwa ni tatizo la kiuongozi, maanake ni watu wawili watatu ambao wao wameacha kufanya mambo kulingana na uadilifu. Kwa sababu unajua sisi kwenye afya, unapokuwa kwa daktari, unapokuwa nesi, unapokuwa mtumishi wa afya, namna yako ya kufanya kazi ni sawa na mwanajeshi yeyote. Ni kama mwanajeshi tu unapofanya kazi. Kuna heshima, kuna utaratibu, kuna siri, lakini kujua ni kudili na maisha ya mwanadamu, kwa sababu mtumishi wa afya mkosa moja mtu anakufa. Kwa hiyo ni kama uko vitani saa zote. Kwa hiyo unapokuwa unamhudumia mgonjwa ni maisha ya watu. Ukiharibu, ukikosea kesi, unaweza ukakata rufaa na ikarudiwa mambo yakaenda. Lakini ukikosea kwenye mwanadamu ni ameondoka na hakuna namna ya kupata mwanadamu mwingine kama huyo. Kwa hiyo sisi hapo hayo mambo tunataka tuiangalie kwa kipaumbele. Lakini vile vile unapokuwa kiongozi wa taasisi, unapoacha kuwa mbunifu, maana yake hata ule mzunguko wa fedha ambazo serikali inakuletea huwezi kuona. Lakini inapokuwa serikali inaleta fedha nyingi, utawala unapokuwa sio mzuri, ni sawa kama we ni baba nyumbani ukapeleka ukatoa fedha kwa mama, mama akishindwa kusimamia hizo fedha vizuri, akishindwa kuhakikisha vitu vinafanyika vizuri kwa kutumia fedha uliompa, ina maana watoto hawawezi kupata kile ulichokilenga kutumia hizo fedha. Kwa hiyo kuna umuhimu, au baba au mama amemletea baba hela ili ahudumie watoto, kuna umuhimu namna gani unasimamia sasa zile resources zilizoingia kwenye nyumba ili ziweze kusaidia watoto. Nchi ni kama hivyo, serikali inapeleka fedha kwenye hospitali zetu, kwenye vituo vyetu. Mwisho wa siku nyie ambao mnakutwa kwenye eneo hilo, ni lazima muwe wabunifu wa kutosha, ni lazima muwe na uadilifu wa kutosha, lakini ni lazima muhakikishe mnajua kufafanua hizo fedha ziwe ni kitu cha kufanya mwanadamu aweze kuishi vizuri, lakini ni kitu cha kufanya zile huduma zilizotegemewa zimguse yule mtu wa kawaida. Hicho ndio kikubwa. Sasa yanapotokea madogo madogo ni kama, kwa sababu utaona tumetembea sehemu nyingi, lakini sehemu tulizokuta matatizo ni chache sana.
Mmekuta matatizo ni chache sana. Tukizungumzia swala zima la changamoto katika sekta ya afya nchini Tanzania, miongoni mwa changamoto iliyopo, licha ya kusema kwamba kuna matatizo madogo katika masuala ya nidhamu ya watumishi tofauti na miaka ya nyuma, lakini bado jambo kubwa ni la sera ya matibabu bure kwa wazee. Hili limeonekana kuwa mwiba mkubwa sana. Licha ya kwamba serikali imeweza kutoa maelekezo kwa watumishi wa afya, lakini bado imeonekana ni changamoto. Wazee wamekuwa wakichajiwa, wakitakiwa kutoa fedha, na mara nyingi tumekuwa tukishuhudia hata Mheshimiwa Waziri akitoa maelekezo, kuna makundi yale ambayo yana msamaha wastahili kuchangia katika hicho, ama kama watachangia ni kiwango kidogo sana.
Yes.
Hili likoje? Kwa nini limeshindwa kukamilika hili?
Kwanza sidhani kwamba limeshindwa kukamilika. Ni hayo hayo nayokuambia kwamba tunahitaji watu wabunifu, kwa Sababu kila nikienda pote nilipokwenda nilihakikisha wakati napita kwenye hospitali ni lazima niwaulize dirisha la wazee liko wapi. Lakini ukiona vifo vya watoto na kina mama vimepungua sana, maana yake ni nini? Zimepungua kwa sababu huduma hiyo inatolewa ipasavyo. Lakini utaona ambulance na vitu vingine zimepelekwa. Maana yake lengo mwisho wa siku ni kumhudumia mama, emergency zile za mama na kila kitu. Lakini nao wazee kupata tiba. Ndio maana unaona tunaona kwamba sasa hivi zimejengwa zahanati 1198. Maana yake ni nini? Ni zile huduma kufika kule kijijini ile la wazee waweze kupata hiyo huduma kirahisi na dawa ziweze kufika kwenye maeneo yao. Lakini kikubwa tunachoweza kukisema ni kwamba ndio maana unasikia serikali sasa inakuja na tunafikiria kuja na bima kwa watu wote. Maanake tukija na bima kwa watu wote, hilo swala la wazee na kina mama linaenda kupata ufumbuzi.
Serikali ya awamu ya 5 imekuwa ikionekana ikifanya vizuri sana katika ujenzi wa vituo vya afya.
Ndio.
Tumekuwa tukiona kila pahala imejitahidi katika kila kata kujaribu kuweka kituo cha afya, hospitali kwa ujumla wake. Tukizungumzia swala zima la vifaa kwenye hospitali kubwa na hata hospitali hizi ambazo zimejengwa, vifaa ni toshelezi kiasi gani? Kusema kwamba sasa licha ya ujenzi wa miundombinu ya hospitali, lakini sasa tuko imara katika kutoa huduma kwa Watanzania.
Ukiangalia kwenye vifaa, kwa mfano ukiangalia hospitali zetu hizi kubwa ambazo tunayo Muhimbili, tunayo Jakaya Kikwete, tunayo Moi, tunayo Ocean Road, tunayo Mloganzila na tunayo Benjamin Mkapa, lakini tuna hospitali zetu za mikoa, tuna hospitali zetu za wilaya. Lakini hebu nianze kwenye eneo ambalo ili kubwa kubwa zaidi, kwamba ukienda pale Moi, utaona pale Moi leo kwa siku zote ilikuwa inajulikana kwamba wanapewa dawa wale wagonjwa ambao wanapata kifafa wanaanguka. Sasa hivi pale Moi imekuja kifaa ambacho wanafanyiwa mtu operation na anapona kifafa moja kwa moja. Lakini ukienda pale pale ilikuwaga mtu akipata shida, kwa mfano uvimbe kwenye ubongo, kwenye mishipa ya ubongo, alikuwa lazima kichwa kifunguliwe, alafu akifunguliwa kichwa ndio operation inafanyika. Sasa hivi tuna vifaa ambavyo vina uwezo wa kumfanya huyo mtu akatibiwa akaondolewa uvimbe kwenye ubongo bila kuhitaji kupasua. Lakini leo utaona leo tuna digital x-ray. Pale Moi tuna wataalamu wazuri sana wa kusoma x-ray. Tumeanzisha programu inaitwa teleradiology. Maanake mtaalamu aliyoko Moi anaweza akasoma x-ray ya mtu aliyeko Kigoma. Kwa mfano jana tulikuwa na watu wa Morogoro. Kijana labda amepata ajali ya pikipiki. Akipata ajali ya pikipiki, wakati mwingine na amepata shida kwenye kichwa, wakati mwingine anasafirishwa kutoka aidha Morogoro au Kigoma, analetwa Moi kwa ajili ya kuangalia. Na wakati mwingine akifikishwa kule anakuta kwamba wa madaktari wakiangalia kwenye x-ray wanakuta haina haja ya kufungua kichwa au kumfanyia operation, wanaamua kumpa dawa. Kumbe ule mgonjwa hakuhitajika kuja, alitakiwa tu kupewa dawa kule. Kwa hiyo sasa madaktari kule wakiwa Kigoma, wakiwa wapi, wanapiga x-ray na wanatuma kwa kutumia teleradiology, wanatuma moja kwa moja, kwa sababu sasa hivi kuna digital x-ray, wanatuma Moi, daktari wanasoma na kuna video kabisa wanaangalia. Inawezekana hata mkamuona mgonjwa mkashauriana jinsi ya kumtibu, wanaamua aletwe au asiletwe kwa kutumia hiyo nani, na wanaangalia na wanashauriana mgonjwa akiwa kule kule. Kwa hiyo ataletwa yule mgonjwa ambao kuna lazima ya kuletwa Moi. Lakini maana yake ni nini? Hizi vifaa sasa ndio zilikuwa zinafanya watu wetu wapelekwe India. Na ikumbukwe kwamba rais wetu alisema watu wasiende India, tutibiane hapa hapa. Na ndio maana amenunua hivyo vifaa vikubwa namna hiyo. Sasa ukiangalia tulikuwa tunatumia kwa Moi peke yake, pale Moi peke yake, kwa hivyo vifaa ambavyo vimeletwa hivyo kwa Moi peke yake tulikuwa tunatumia kwa mwaka bilioni 44.9 kwenda kutibu watu nje ya nchi. Leo tumetumia kwa kuwatibu tu tiba ambazo serikali imepeleka pale Moi ili kutibu hao wagonjwa ni bilioni 16. Maana yake ni nini? Tumeokoa milioni 38 ambazo zilikuwa zinapotea kwa kuwapeleka wagonjwa nje. Hiyo ndicho unachokiona, tunaona tunaenda hiyo bilioni 38 sasa inaenda kufanya improvement maeneo mengine. Lakini ukienda hospitali ya moyo pale JKIC, Ukienda pale utakuta kuna vifaa vimetengenezwa. Tulikuwa mtu anataka kupasuliwa moyo anafunguliwa kifua. Sasa hivi kuna uwezo wa kumfanyia mtu tiba ya moyo bila kupasua kifua. Maanake ni nini? Utakuta sasa watu wetu sasa ndio hicho walichokuwa wanakifuata nje. Lakini tuna mashini inaitwa Kato 3 ambayo imenunuliwa naye pale pale pale, ambayo sasa hivi ilikuwa watu walikuwa wanaenda nje kupata huduma ya kurekebisha umeme wa moyo pale moyo unapopata shida. Sasa hivi watu tunapata hapa hapa Tanzania. Lakini kwa mfano tulipiga hesabu jana ya wagonjwa 100 ni thamani shilingi ngapi kwa hiyo tiba tu peke yake ya kurekebisha umeme wa moyo. Wagonjwa 100 thamani yake ni bilioni 2.9. Lakini wangepelekwa nje ni bilioni 7.5. Maanake tumeokoa shilingi ngapi? Lakini ukipiga kwa ujumla wake utakuta kwa ujumla wake kufungua moyo, wakati mwingine ile mashine ya kufanya bila kupasua moyo, ukijumlisha tumeokoa zaidi ya milioni 190 ambazo zilikuwa zina kwenda nje za Watanzania kupeleka watu nje. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba rais wetu mabadiliko aliyofanya, na ndio maana hata kipindi hiki cha corona dunia imefunga, hujaona watu wetu wengi wamekufa. Ni kwa sababu ya maamuzi mazuri aliyefanya rais wetu mara ya kwanza kabisa kusema hatuendi nje, na akaangalia ni teknolojia gani inakosekana Tanzania, ni ujuzi gani madaktari wakapelekwa kwenda kusoma, na baada ya mipaka ya nchi kufungwa na corona, maana yake watu wetu waliotakiwa kwenda nje walitibiwa hapa hapa. Lakini maana yake nini? Kwa nakwambia kama tulitumia sisi hapa Tanzania kwa wagonjwa 100 kwa tiba fulani tunatumia bilioni 2.9, lakini nje ya nchi ukiwapeleka ni bilioni 7.5. Maana yake tukienda sasa kwenye Safari Channel tukatangazia tiba zinazofanyika hapa Tanzania kwa maana ya kufanya medical tourism, tukatangazia Waafrika wenzetu wakajua, kwa sababu ukiangalia kwenye medical field, ukiangalia watu wanaokwenda India na kila nchi inatumia kila mwaka shilingi ngapi kupeleka watu wake nje, maana yake watu badala ya kwenda nje India wataopti kuja kutibiwa Tanzania kwa sababu ni bei rahisi. Wakitibiwa Tanzania, maana yake si ile pesa iliyokuwa inaenda nje, kwa sababu ulikuwa ukienda India unakuta karibia kitongoji kizima ni Watanzania wanaongea Kiswahili, wote wamekuja kutibiwa kwa ajili ya kupata matibabu.
Kwa ajili ya kupata matibabu, lakini sasa hivi wanabaki hapa hapa
Leo hawapo. Leo tunabaki hapa hapa. Hiyo ndio teknolojia iliyofanywa. Na leo tunavyoongea hivi, kuna baadhi ya wataalamu wetu wako nchi mbalimbali wanakuwa wamepelekwa na nchi kusomeshwa katika awamu hiyo ya tano kusoma kwa ajili ya kuja kutumia hivi vifaa, na wengine wengi wamesharejea, na bado kuna ushirikiano mkubwa na wataalamu wa maeneo mbalimbali dunia kuhakikisha tunaboresha huduma zetu.
katika awamu hii ya tano, wameenda kusoma kwa ajili ya kupata ujuzi kurejea hapa.
Haya ndio tukisema Rais John Pombe Magufuli amefanya mambo ya ajabu kwenye afya, ndio tunayomaanisha.
Naam. Mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, kipindi hewani ni dakika 45, na huyu ambaye ametoka kumsikiliza hivi sasa ni Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel akiweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya sekta ya afya. Huyu ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Tukizungumzia swala zima la maboresho ya kuwekwa kwa vifaa vingi katika awamu ya tano, lakini vile vile tumeona na juhudi za ujenzi wa hospitali, zahanati, vituo vya afya imefanyika katika serikali ya awamu ya tano. Tukizungumzia swala zima la idadi ya wahudumu katika sekta ya afya, tukizungumzia madaktari, tumeona jitihada pia, dirisha limefunguliwa, ajira zimeweza kutolewa, lakini namna ya kuweza mgawanyo kwa madaktari mmezingatia vipi hapo kwamba kupeleka katika maeneo ambayo yenye uhitaji, mmegusa kwa kiasi gani? Maana unajua unaweza kuwa kuna ajira ya madaktari lakini wakawa wako pahala fulani, pahala pengine hawajawahi kufika na hawajafika. Hili mmelizingatia vipi?
Moja, kama kawaida duniani kote, suala la kupata wataalamu kwenye afya huwa ni changamoto, kwa sababu moja ni eneo sana linahitaji skills na kusoma kwa muda mrefu. Na wewe unajua mara nyingi watoto wengi tukiwa kule shuleni wanakwepa science, wanakwepa hesabu, wanakwepa physics na vitu vingine. Kwa hiyo moja hilo linafanya kwamba ule mchakato wa kuwapata wale wataalamu tunaotaka unakuwa mgumu. Lakini mnajua kwa mwaka huu tu kwenye afya wameajiriwa kwa miaka mitano wameajiriwa watu zaidi ya 14,000 kwenye afya peke yake. Wameajiriwa kwenye afya peke yake. Kwa hiyo na umesikia juzi rais ametoa ajira 1,000 kwenye eneo la afya bado.
Lakini bado kuna maeneo ambayo tunakutana na changamoto, na ndio maana tumeanzisha hii kitu kwa tunaita telemedicine, na imeanzishwa hii ambayo sasa nilikuwa nakuambia hapa, ambayo ni teleradiology, kwamba sasa hata kama basi watu wa kusoma x-ray wa hawatuna kwenye hospitali za mikoa yetu na wilaya zetu, kule unaenda unafunga x-ray ya digital, ambayo mwisho wa siku hiyo x-ray ya digital ukipigwa wewe haitajiki mtaalamu aliyeko huko wilayani kwako kusomwa. Ni kitendo cha dakika moja, inakuja Moi, inakuja sehemu nyingine, wanasoma, wanaandika majibu, wanarudisha majibu kule. Kama kuna jambo la kujadili, watu wanaenda, TV ziko hapo, wanajadiliana madaktari mbele ya mgonjwa kwenye chumba cha daktari, mgonjwa anakuwepo hapo na madaktari wako hapo, wanawasiliana na walioko Moi au walioko Muhimbili, walioko JKIC, wanajadiliana, wanakubaliana ni namna gani huyo mgonjwa asaidike.
Dr. Mollel, ina maana hivi vifaa vyote vitakuwepo katika hospitali zilizopo zilizojengwa katika kipindi hiki pengine vitakuwepo, ina maana unazungumzia katika mawasiliano ambayo ya kidigitali zaidi hayo.
Kabisa, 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 kabisa. Na ndio maana unaona inazalishwa umeme wa kutosha wa uhakika. Unaona sasa tunaenda kwenye bwawa la Nyerere, lakini ukweli kama kwa sababu vifaa hizi x-ray ni bei rahisi na kuunga hizi vitu ni si ukilinganisha na vifaa ambavyo vimefungwa pale JKIC, ukilinganisha na vifaa, bei ya vifaa ambavyo vimefungwa pale Moi, kwa sababu ukienda pale Moi ile mashine tu ya kufanya operation kwenye ubongo bila kupasua ni zaidi ya bilioni 7.9. Ondoa hiyo ya kufanya operation ya upasuaji kwa ajili ya watu wenye kifafa. Lakini ukienda pale Ocean Road kuna mashine ya bilioni 14.5 imenunuliwa, kuna mashine ya bilioni 9.5 imenunuliwa kwa mwaka huu tu, sizungumzii miaka mingine, imenunuliwa. Ukijumlisha na chumba cha kuweka hiyo mashine, kwa sababu inahitaji nyumba maalum, inafika bilioni 11. Lakini ukienda Jakaya Kikwete, ukienda Mlongozila, ukija Muhimbili, kuna mashine kubwa kubwa zimetengenezwa. Kwa hiyo kwa hilo kabisa nchi yetu imejipanga kwa ajili ya kwenda huko.
Nchi imejipanga kwa ajili ya kwenda huko, lakini tukizungumzia majengo ni jambo moja, tukizungumzia vifaa ni jambo la pili la msingi pia la kuzingatiwa, lakini jambo la tatu muhimu pia ni upatikanaji wa dawa. Dawa muhimu kwa kila Mtanzania. Serikali hili imejipangaje kuhakikisha kuwa sasa licha ya maendeleo haya makubwa katika serikali ya awamu ya tano, lakini Watanzania wanapata dawa? Hili imejipangaje?
Yes. Yes, kwanza niseme tu moja. Kwa mfano majengo umesema ni kitu kimoja, na lakini ukienda kwa mfano hospitali ya Siha sasa hivi jengo lake limetengenezwa na kuna ukumbi uko tayari na una kila kitu kwa ajili ya kupokea haya mabadiliko. Kwa hiyo majengo yalivyojengwa yalizingatia kabisa tutakuwa na digital x-ray, lakini tutakuwa na telemedicine. Kwa hiyo kuna vifaa vyote, ni swala tu ni kuunganisha na kuweka TV zake. Lakini nikija sasa ili la kusema kwenye eneo la dawa, ndio maana kwanza moja utasikia nilikwambia kwamba rais amepokea, awamu ya tano imeingia madarakani, rais wetu amepokea madaraka ikiwa bajeti ya dawa ni bilioni 31 na sasa tumefika bilioni 270. 270 maana yake ni nini? Lengo ni dawa zipatikane. Sasa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza katika utekelezaji wa hiyo ari nzuri ya serikali, kwa sababu tumetoa dawa kutoka bilioni 31, sasa rais wetu amehakikisha dawa ni bilioni 270, lakini unaweza ukakuta kwenye utekelezaji panatokea changamoto. Ndio maana umesikia mkurugenzi mkuu wa MSD ameondolewa akawekwa mkurugenzi mwingine, akawekwa mkurugenzi nyingine general yule akawekwa pale. Maana yake ni kurekebisha, kuhakikisha kwamba yale makosa yaliyokuwa yanatokea kwenye dawa kuhakikisha.
Makosa yapi hayo ambayo yalikuwa yakitokea?
Moja utakachokiona, kuna baadhi ya mambo kwamba serikali imepeleka pesa, lakini fedha zile unaweza ukakuta kuna zimenunuliwa dawa, lakini dawa hazifiki kwenye vituo husika. Hiyo ni moja. Lakini wakati mwingine serikali imeruhusu kwamba tununue dawa na MSD ana dawa za kuuza kupeleka kwenye hospitali za serikali ambazo ni zile ambazo zinaenda in kind, kwa maana zingine zinaenda kwa ajili ya watu wanachangia, lakini kuna zinazoenda ambazo zinapewa wazee, kina mama wajawazito na watoto, zile ambazo zinakwenda. Lakini kuna maduka ya bima, maduka ya bima ya MSD. Lakini utakachoshangaa unaweza ukakuta kuna dawa inayopatikana kwenye duka la mtu binafsi, lakini MSD hawana hiyo dawa, na hakuna sababu ya kutokuwa nayo. Hakuna sababu ya kutokuwa nayo.
Lakini
Kwa hili ndio sababu pengine Watanzania tumekuwa tukisikia kilalamika baadhi ya wakienda kupata huduma wanaambiwa wakatafute dawa nje.
kuna baadhi, yes, kwa sababu ni matatizo ya kitendaji. Yes, unaambiwa ukatafute dawa nje na hakuna sababu ya hiyo dawa kuwa nacho. Unaenda sehemu unakuta shida ya yetu sisi ni vidonge. Kuna vidonge ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya kusaidia kuokoa maisha ya kina mama. Kuna vidonge muhimu sana zinazotakiwa, lakini utakuta MSD badala ya kununua amenunua mashuka mengi, mavitanda mengi yamejaa huko. Unajiuliza hivi vitanda vimejaa kwenye mahospitali, kwa sababu vimejaa kwenye mahospitali hakuna mtu anayelala. Ndio maana rais wetu alivyoenda mara ya kwanza Muhimbili alikuta watu wamelala chini, lakini vitanda vimenunuliwa vya kutosha. Lakini utaenda utakuta baadhi ya maeneo wana vitanda vingi kuliko dawa, lakini unajiuliza motive behind ya kununua vitanda vingi kuliko dawa wakati kelele zinapigwa kwenye dawa. Kwa hiyo hela imepelekwa sehemu ambayo sio mahitaji. Kwa hiyo kunahitajika umakini unapoamua ununue nini upeleke nini, inahitaji ushirikishwaji. Ndio maana tumeniona leo nimekwenda MSD, nimetoka MSD kabla sijaja hapa. Nimekwenda MSD, nimechukua wakurugenzi wote wa taasisi hizi zetu, kwa maana taasisi ya moyo, ya mifupa, Muhimbili na kwingine, kuwachukua na kachukua TMDA na watu wengine, tukakutana na mkurugenzi wa MSD ili tukae tukubaliane ni namna gani ili tusitumie pesa za serikali, kwa sababu utaenda utakuta kwingine dawa fulani imenunuliwa nyingi kiasi kwamba hazitumiki zote, zina expire. Ili wakati wa kuamua tununue nini wakati gani kwa kiwango gani kwa ajili ya kutumia resources vizuri, tuamue kwa kutumia busara. Na wale madaktari wametoa input nzuri ambayo General amezichukua vizuri na yuko makini sana, na kuna mambo ambayo sitayasema hapa ambayo anayafanya makubwa. Utaona revolution kubwa sana imetokea kwenye eneo la dawa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi nachosema ni hayo ya kitendaji.
Naam.
Fedha zipo, lakini zinapofika unakuta chakula kinatakiwa kiwe balanced diet. Mama umempa mama hela la milioni 1, lakini akanunua unga mwingi, alafu hakuna mchele, hakuna mchicha, hakuna nini, alafu unakuta mwisho wa siku unabaki na unga mwingi mpaka unamwaga, lakini huku kitunguu hakuna wala nani. Kwa hiyo nafikiri umenielewa balance hiyo ambayo
Kwenye upande wa gharama za matibabu, tuna mashine za kisasa, mifumo mizuri kabisa ya kidijitali. Lakini mmetazama vipi kwenye gharama kwa huyu mgonjwa anayekuja kupata huduma hospitalini? Serikali imemzingatia vipi kuhakikisha kuwa kwamba licha kwamba kuna maboresho makubwa, ujenzi mkubwa umefanyika, lakini Mtanzania ana uwezo wa kumudu gharama za matibabu?
Yes, hilo ni kipaumbele sana, na ndio maana siku zote tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaboreshaje MSD. MSD lengo lake ni kuhakikisha kwamba anakuwa regulator wa dawa. Hata kama kuna watu private, yeye anakuwa na bei ambayo ni rafiki na wananchi, lakini wanapeleka zile dawa za ambazo ni za bure kwa ajili ya watu wetu. Lakini vile vile ukienda sasa kwenye swala tunapozungumzia bima ya afya kwa watu wote, maana yake ni nini? Lengo lake tukishakamilisha huo mchakato wa bima afya kwa watu wote, swala la gharama halitakuwa tena swala la kuulizwa. Ndio maana tunapokuja na mpango tunaboresha MSD, dawa zote zipatikane, lakini tunakwenda tunaboresha taasisi zetu zijitegemee, zianze sasa kuacha kutegemea serikali kuu kuleta kila kitu. Tunakwenda tunaboresha bima ya afya, tunapata bima ya afya kwa wote. Ina maana ukiweka hivi vitu kwa pamoja, maana yake mwisho wa siku swala la gharama, tukiwa na bima ya afya kwa watu wote, maana yake swala la gharama sio swali tena. Lakini tukiwa na taasisi zetu ambazo zina uwezo wa kujiendesha zenyewe bila kutegemea kwa kiasi kikubwa serikali, maana yake ni nini? Pesa ambazo serikali inapeleka kwenye afya, nikikutajia mapesa yanaenda kwenye miundombinu na pamoja na vifaa tiba, utashangaa ni nyingi mno. Ikipungua, maana yake tutaelekeza fedha nyingi kwenye maeneo muhimu kama utafiti na maeneo mengine ambayo yatatusaidia, ambayo mimi siku zote napendekeza tukitaka kufanya ule utafiti mkubwa wa kutumia akili kubwa, tuweke kwenye jeshi letu na usalama wa taifa.
Mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, huyo ni Dr. Godwin Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Niko naye studioni hapa na kubwa zetu tukizungumzia maendeleo katika sekta ya afya kwa ujumla wake kwa awamu hii ya tano. Tukizungumzia awamu ya tano katika ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati, imekuwa ikifanya vizuri sana sana sana. Hili pengine nyinyi kama sekta ya afya mnalitazamaje? Miradi mikubwa ya kimkakati ya kimaendeleo katika taifa letu. Nyinyi sekta ya afya mna namna ambavyo mnadhani inaweza kusaidia Kuisha kuchochea maendeleo kwa upande wenu?
Yes, ni kweli kwamba ukijaribu kutizama kwa mfano kwa kila $1 unayoiweka kwenye maji unapunguza $4 kwenye eneo la afya. Maanake miradi mikubwa serikali inayofanya kwenye maji, maanake sisi afya inatupunguzia mzigo wa kuhudumia wagonjwa. Hiyo ni moja. Lakini ukiangalia mradi kama bwawa la Nyerere ambao tunaenda kuzalisha megawati 2115. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba tulikuwa sisi leo nyie mnalipia umeme ghali kuliko mtu anayelipia pale Uingereza. Sasa maanake tukileta umeme huu wa bei rahisi tukiwa nayo, ina maana bei ya umeme itashuka. Bei ya umeme ikishuka, viwanda ambavyo viko kule nje ambavyo vilikuwa vinashindwa kuja hapa kwa sababu gharama ya uzalishaji ni kubwa, vitaweza kuja hapa, vitazalisha. Maanake ni nini? Mazao yetu na vitu ambavyo wakulima wetu wanazalisha na watu wetu wanazalisha vinaongezewa thamani hapa hapa kabla ya kupeleka nje. Maanake vikiongezewa thamani, basi wakulima wetu hata thamani ya mazao yao inaongezeka. Maanake chakula kwenye familia moja moja itaongezeka. Maana yake lishe itaongezeka. Lishe ikiongezeka kwenye familia moja moja, maana yake ni nini? Ukiboresha lishe, hata ubongo wa watoto wetu unaboreka. Ubongo wa watoto wetu ukiboreka, tutapata watu wengi wenye uwezo wa kufikiri. Kwa sababu ndugu mtangazaji, nikwambie kakaangu Benjamin, ni kwamba nikueleze kitu, dunia iliyo tofauti ya dunia iliyoendelea na dunia ambayo haijaendelea, sio kwa sababu ya kuwa na madini mengi, sio kwa sababu ya kuwa na ardhi kubwa, sio sababu hizo zingine zinazosemwa, ni kwa sababu wenzetu wana siri za kimaumbile.
No.
Wana uwezo wa kufikiri nje ya ubongo, wana watu wanaoweza kufikiri yale mambo yasiyoonekana kwa macho ya kawaida, na watu hawa wanapatikana kwa kulea ubongo wao vizuri. Sasa wenzetu wanakuja na teknolojia. Leo tunaongea kwa kutumia hivi vyombo, lakini kuna mtu alikaa chini akatafakari, akagundua tunauziwa, sisi ni watumiaji na sisi tunahitaji tuwe taifa ambalo linaweza kufikiria. Leo ikitokea, leo korona imetufundisha jambo. Korona imetufundisha kwamba kumbe kuna wakati inawezekana kila nchi itataka ijitegemee yenyewe. Assume korona imetokea alafu inaathiri hata mbinu za maendeleo. Ikatokea ugonjwa ambao unamwathiri binadamu, lakini hata hii mitandao ya mawasiliano inaathiriwa. Maana yake hakuna namna ya kuwasiliana kwenye dunia ya kisayansi na wenzako ili upate solution. Unahitajika wewe nyie hapa Tanzania mtulie chini, mje na suluhisho la tatizo lenu. Kama hatuna watu wenye kuweza kufikiria namna, tutakuwa salama.
Kwa mantiki hiyo, corona imewaimarisha Wizara ya Afya, kwa maana sekta ya afya imeimarika.
Corona kwangu mimi,
Corona imeleta funzo kwa upande mmoja mwingine. Kwa mantiki hiyo,
corona imetufundisha jambo moja.
karibu.
Imetufundisha kwamba tunahitaji kufikiri sana leo, na imetufundisha kwamba tunahitaji kufikiri sana na kuweza kutengeneza uwezo wa ndani wa kukabiliana na majanga. Hiyo ni moja. Lakini imetufundisha kitu kingine kwamba sisi tunaweza kusimama wenyewe na tukatoboa. Rais wetu amekuwa mfano kwa dunia. Wakati anaweka huu msimamo, kila mtu anashtuka. Kila mtu alishtuka. Lakini rais wetu huyo ameweza kutoa msimamo ambao leo baada ya miezi 4 dunia nzima inaenda kurudi kwenye msimamo ambao rais wetu alikuwa nao. Ndio maana mimi nawaambia yani huyu rais wetu ingekuwa ni mimi maprofesa wa vyuo vikuu tungempa degree ya medical psychology. Tungempa degree ya medical sociology. Amejua namna ya kufanya. Alijua hii vita, huyu virus tunayepambana naye anatakiwa Mungu, lakini inatakiwa immunity yetu, kinga yetu ya mwili iwe kubwa, na akacheza na kinga yetu na tumepita salama. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukuambia kwamba mimi nafikiri tumejifunza mengi, na ndio maana ulinisikia wakati mmoja nikasema bungeni kwamba sasa hivi tunatakiwa tuanzishe taasisi zetu za kitafiti. Tuanze sisi na sisi kutafiti magonjwa,
Ziko taasisi za tafiti hapa, wako NIMR kwa ujumla wake, ziko taasisi mbalimbali,
kuziboresha. Tunazo, simaanishi hatuna, lakini namaanisha tunatakiwa kuzifanya sasa zile, kuziboresha zaidi na kuendeleza funding kubwa.
kwani zilizopo hazifanyi vile inavyostahili kwa mujibu wa miongozo iliyopo.
Zinafanya sana kwa kiwango chake, lakini kikubwa ni kwamba tunahitaji kuzistrengthen na kutenga bajeti kubwa. Kama umemsikia waziri wa fedha wakati wa bajeti kuu ametumia zaidi ya dakika 10 akizungumza kuhusu sayansi na teknolojia, akizungumza kuhusu kuanza kusisimua zile akili zinazofikiri kwa kiwango cha juu, Kwa kiwango pekee. Anazungumzia ni namna gani tutaanza kureflect kwenye bajeti yetu, tuwe na bajeti ya kufanya watu waanze kutafakari, watu waanze kutulia na kutumia akili kubwa. Ngoja nikueleze Mzinga, ni kwamba wenzetu walioendelea na wenzetu ambao mataifa yao yanaheshimika ni mataifa yale ambao wale watu wao wenye akili, ambao ndio hao tunawasikia wako wenye akili kubwa.
Naam.
Moja ni wazalendo.
Lakini wako hapa Dr. Mollel ambao wameweza kufikiria wakafanya tafiti mbalimbali, lakini changamoto iliyopo kwa nchi zinazoendelea ikiwemo na Tanzania pia, tafiti nyingi ziko kwenye makaratasi, lakini utekelezaji wake umekuwa ni changamoto. Yamkini na maana ama kiwango cha kufikiri hiki pengine unachokizungumza hakijawahi kufikiwa hapa Tanzania.
Yes, ndio hayo. Ndio hayo nilikuwa nasema kwamba utafiti wetu uko kwenye makaratasi na kuna mambo yamefanyika. Ndio hapo tunataka tutoke sasa kutoka hapo, kwa sababu siku zote kuna mahali pa kuanzia. Mimi nafikiri wenzangu wameanza vizuri. Kutokea hapo sasa twende tuongeze tena tufike hatua nyingine zaidi, kwa sababu ngoja nikueleze, kuvumbua na kuona yasiyoonekana kwa macho ya kawaida wakati mwingine ni akili ya kipekee ambayo haisomewi darasani. Ni akili ambayo ni granted, ni uwezo wa kufikiri kutoka nje ya ubongo. Inatakiwa kwa mfano Einstein ambaye yeye amegundua vitu vingi ambavyo tunavitumia sasa hivi. Ukiangalia, ukiipima ubongo wake unakuta ni mkubwa kidogo zaidi kwa 17% ukilinganisha na mtu wa kawaida. Maanake ni nini? Kuna mambo yanahitajika kutengeneza. Ndio maana mimi nazungumzia lishe na vitu vingine, na hata genetics iko ndani yake. Kwa hiyo tunachokisema hapa ni kwamba mimi nachosisitiza kwamba tofauti sisi wasomi wa taifa hili wakiwa wazalendo kama Rais John Pombe Magufuli, wakamuiga Rais John Pombe Magufuli, wakaipenda nchi yao, wakatulia, wakatafakari. Na ndio maana mimi siku zote nasema jeshi na usalama wa taifa. Kwa mfano, wanajeshi wetu wanafanya mazoezi sana na ni watu ambao wametuwakilisha sehemu mbalimbali na wakatuletea ushindi mkubwa wanaposhiriki kwenye mambo ya kimataifa. Wametuletea heshima kubwa. Mimi naamini tukiwekeza kwenye jeshi letu na usalama wa taifa, kwa sababu saa nyingine wanaweza kutoka hapa Dar es Salaam wakatembea kwa miguu mpaka Kisarawe. Wataendelea kufanya hayo mazoezi, lakini tuwe na kundi lingine ambalo lina wanajeshi na watu wa usalama wa taifa ambao hawatembei, lakini wanakaa chini kutembeza ubongo, wanafanya ubongo ustretch, na resources hizo hizo ambao tungetumia
Kwa mantiki hiyo, kama kuna kundi hilo, na maana na kundi jingine la raia wa kawaida ambao pengine mathalan wana uwezo mkubwa mzuri kabisa, hili huoni kama litawanyima fursa ili aweze kufikiria, lazima awe kwenye kaliba fulani ama kwenye taaluma fulani hivi?
Nafikiri ni mimi nachoweza kusema ni kwamba kwa nini napendekeza iwe kwenye jeshi na usalama wa taifa, kwa sababu ya discipline kubwa iliyoko na interaction.
Naam.
Ukitaka kufikiria kwa kiwango kikubwa na kwa utulivu, unahitaji kuwekwa kwenye mazingira yenye utulivu. Naamini watu wetu wa jeshi wana discipline kubwa, lakini vile vile wako kwenye maeneo ya utulivu na wana muda mkubwa wa kutafakari nchi yao. Kwa hiyo hata kama ni raia wa kawaida, lakini tunawaunganisha na jeshi letu, wanaweza kufanya hivyo.
Kwa maana itakuwa ni programu maalum unayowazia hapa kwamba ya kuunganisha raia pamoja na jeshi kwa ujumla wake.
Ni programu maalum kwa kiasi yake, hasa wale wenye uwezo wa kipekee, kwa sababu tunatakiwa sasa tuanze. Najua ni mchakato mgumu, inawezekana tusifanikiwe leo. Mambo aliyoanzisha Nyerere mengine ndio yanakuja kuonekana leo, na sisi tukianzisha leo yanawezekana kizazi chetu kisile matunda yake, lakini baada ya miaka 30 40 tunaweza tukaanzisha matunda, na tusikate tamaa. Inaweza ukafanya miaka 10 na usione matunda, haitakiwi kukata tamaa. Hata wenzetu walioanza mambo makubwa walianza. Mimi nakwambia mambo makubwa hayako sehemu safi kama hapa tulikokaa. Mambo makubwa yako jalalani, unachafuka, unafanya nini, lakini mwisho wa siku ndani ya takataka ndiko unakwenda kugundua kutoka na kitu kikubwa. Kwa maana hiyo mimi nachosema tutengeneze mfumo kutoka chini wa kutafuta wale watu wenye akili sana. Kitu kimoja ambayo sisi wa binadamu wote ni sawa, lakini kila mmoja ni wa pekee. Huo upekee kutoka miongoni kwetu tuanze kuutafuta, na wale wa pekee tuwawekee utaratibu maalum wa kuwalinda, kwa sababu wanaweza kuwa solution ya matatizo ya kidunia. Nimesema siku zote kwamba leo kama ukimwi unasumbua watu, wenzetu sio tu wanatizama ukimwi kama janga, inawezekana ikawa ni fursa ya biashara. Nchi na mtu atakayegundua wa kwanza dawa ya ukimwi ina thamani kuliko Tanzanite ambayo Laizer aliipata juzi, na nchi yake itapata fedha nyingi. Kwa hiyo hizi siri za uumbaji sisi tunatakiwa tuanze na sisi kuwa wamiliki wa hizo siri.
Dkt.Godwin Mollel, unazungumzia swala zima la wataalam, watu wenye akili hawa kubwa zaidi katika masuala ya kufikiria, kutafiti, kuvumbua. Tukaanza kutengeneza program maalum kwa ajili ya kuwepo hapa Tanzania watuletee manufaa.
Lakini kwa nini unaonaje kwamba pengine wazo hili lisiweze kuanza na wale ambao tayari wameshaonyesha dhahiri kabisa katika tafiti, katika maandiko mbalimbali, katika uvumbuzi mathalan, naamini wapo katika sekta ya afya kwa ujumla wake. Hilo nalitazamaje pia?
Wapo, ndio maana tuna taasisi yetu ya NEMRI, na hata ukiona kwenye corona ni watu wetu wamekaa wametengeneza dawa mbalimbali na zimetutoa salama. Lakini mimi nachosema hapa, mimi kwa kile kilichofanyika, mimi naanza kuwa sasa kuhamasisha ili tuungane, tuhakikishe tunawaongezea nguvu, tunaongezea nguvu zaidi. Na ndio maana umeona Waziri Mpango amecapture hilo jambo na ameliingiza kwenye budget. Ina maana ameelewa na yeye anatafakari. Mimi nimekaa naye nikawa naongea naye sana. Yani amelielewa sana na anatamani, na ndio maana alielezea vizuri sana wakati wa bajeti yetu. Kwa nini tuna faida? Kwa sababu rais wetu huyu ndicho anachokitaka. Leo rais wetu huyu ukitaka kujua fikra yake, wakati watu wanahangaika na corona na kuna wataalamu wengine wameendelea kuongea mambo ya ajabu, lakini yeye alifikiria mbali zaidi. Akachukua papai, akachukua mbuzi, akachukua kware, akapeleka maabara. Kumbe kuna watu walikuwa hawajaona kwamba vile vifaa vilivyoletwa vilikuwa feki, na rais wetu akagundua ni akili ya kisayansi. Wakati tunayo rais kama huyo, tukiweza kusisitiza hayo mambo, wenye akili nao watapata pa kupumulia. Na nataka kukuambia, wenye akili katika taifa wakilindwa, wenye akili katika taifa wakitumika, taifa litaheshimika. Ngoja niwakueleze mheshimiwa, nilikuwa naangalia India, wamejifungia waziri mkuu wao na baadhi ya viongozi wa nchi wanaiangalia nchi India kwenye kituo chao cha anga, wanaangalia wakirusha chombo mwezini. Wako wametulia, wanatizama chombo chao kinaenda mwezini, na wakakaangalia kinavotua na kikarudi salama. Inavutia kiwango gani kama sisi wa Tanzania tunatulia, tuko kwenye vyombo vyetu, tunaona wataalamu wetu wanarusha chombo mwezini alafu kinarudi salama? Ina maana kubwa sana kwenye usalama na mambo mengine. Hayo ndio tunayosema. Mimi nazungumzia kwamba leo tunataka Tanzania iheshimike, kwamba watu wakikaa wakiifikiria Tanzania, wakiangalia wanasayansi wa Tanzania, hata wakitaka kutuchokoza waogope, waseme hatujui hao wanaume wana nini. Kwa hiyo watuogope na waiheshimu ili taifa.
Tunafahamu sasa hivi tunaelekea katika mtanange mzima wa uchaguzi, kampeni zinatarajiwa kuanza rasmi, lakini na kuweza kuchaguliwa kwa viongozi ambao watarejea tena bungeni. Weka upande wako, tukizungumzia kwenye jimbo lako la Siha huko Kilimanjaro. Unajua haya maendeleo unaweza kuwa umezungumza katika ngazi ya kitaifa kwa ujumla wake, lakini wananchi ama wako Siha wamenufaika kwa namna gani katika masuala mazima ya sekta ya afya? Lakini juzi juzi niliweza kupita nikaona kuna baadhi ya maeneo kuna lami Siha. Sasa nataka kujua ile lami ni kila pahala na kwa kiwango gani ambacho mnacho cha lami, na mmebakisha kiwango kipi ambacho kimesalia pengine ambacho hakina lami katika hayo maeneo mawili?
Yes, kwanza moja, lami ulioiona pale imegharimu bilioni 52.3. Ni lami ambayo imepigiwa kelele kwa zaidi ya miaka 20. Kwa sababu wananchi wa kata ya Ngare Nairobi, Ndumet, Miti Mirefu walikuwa ikianza mvua wanashindwa kuja mji wetu mkubwa ambao ni Sanya Juu, na mvua ikinyesha inakuwa shida sana. Lakini namshukuru Rais John Pombe Magufuli. Tena wakati huo watu wengine wanasema ubaguzi na vitu vingine, wakati huo niko upinzani, lakini wilaya ya Siha tulipewa bilioni 52.3 na lami imeisha. Sasa imekuja tena, maanake imeenda mpaka mpakani mwa Siha na Longido. Ina lengo la kutuunganisha na Kenya. Maanake ile lami itakwenda sena nayo itaunganishwa na Kenya. Tukimaliza tutabandua kutoka Sanya Juu kurudi Boma Ng'ombe. Hiyo ndio lami. Lakini ukienda na maana yake ni nini? Pamoja na kwamba wananchi leo, wananchi wa Ngare Nairobi, Ndumet, Miti Mirefu walikuwa kwenda nyumbani wanalipa shilingi 2,000 nauli kwenye daladala wakati wanaenda nyumbani, kwenye nauli kwenda na kurudi. Sasa hivi imeshuka kuwa shilingi 1,000. Ndipo tunaposema lami imemgusaje mtu wa kawaida? Imemtoa kwenye nauli ya shilingi 2,000, sasa imempeleka kwenye nauli ya shilingi 1,000 kwa zaidi ya nusu. Hapo ndicho tunachokisema. Lakini vile vile malori ambayo yalikuwa yanatoka Dar es Salaam yanapita Arusha mjini kuelekea Nairobi, sasa maana yake tukikamilisha hiyo lami, malori hayo hayana sababu ya kuzungukia Arusha mjini. Sasa yatapitia Siha na kuingia Nairobi. Maana yake ni nini? Moja, itampunguzia msafiri gharama za usafiri, lakini sisi Siha kwa sababu Sasa malori yanapita pale, uchumi wa pale na biashara zitanyanyuka. Hiyo ni moja. Lakini ukienda kwenye hospitali yetu ya wilaya imetumika bilioni 2 na milioni 50 kuijenga. Ukienda ni kijiji sasa hivi na sasa nakwambia baada ya miezi miwili tutakuwa na hospitali full fledged na tumeshasajili, na juzi tumepeleka dawa za milioni 80. Maana yake kulikuwa na shida ya dawa kwenye hospitali yetu kwa sababu ilikuwa haijasajiliwa kama hospitali ya wilaya kwa sababu bado tulikuwa tunaijenga. Lakini ukienda Kibongoto Hospital kuna ghorofa 4 zinanyanyuka. Ghorofa 4 bilioni 9 ambayo ni maabara ya kisasa kabisa.
Na ujenzi wake utakamilika lini pengine?
Ujenzi wake utamalizika kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo nayo inakwenda kuisha. Lakini ukija kwenye maji, ukienda kwenye mradi wa Gararagua, tuna miradi miwili, kuna bodi mbili za maji, tuna Magadini Makiwaru, lakini tuna Lawatefuka. Ukienda kule Magadini Makiwaru, kule upande wa Ngare Nairobi kuna bilioni 1.6. Ukija ukishuka vijiji 13 ambavyo zinahudumiwa na huo mradi kuna bilioni 1.75. Ukienda upande mwingine tuna milioni 752 ya maji. Kuna vijiji kuna milioni 78 kama vijiji vitano. Lakini ukienda huko juu Kashashi kuna milioni 450. Ukienda Levishi kuna milioni 300. Hiyo ni kwenye maji tu.
Hizi zote ni katika kipindi, miradi hii ni awamu ya 5 ama ni awamu iliyopita, ni mwendelezo wake?
Ni kipindi cha ya tano. Hapana, awamu ya tano.
Awamu ya 5, naam.
Awamu ya tano. Awamu ya tano. Kwenye kipindi cha awamu ya tano. Haya mimi nayoyataja ni yaliyokuja na ni hela zilizoko kwenye akaunti. Na ni hela zilizoko akaunti. Ukienda kwenye afya utakuta juzi tu zimeingia milioni 150. Na sasa ni tumeingiziwa shule 6 kujenga madarasa mawili mawili wiki iliyopita, mawili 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 na vyoo matundu 8, vyoo matundu 8. Lakini mwaka jana imeingiziwa milioni 46 na laki 5 shule zaidi ya 17. Lakini kwa kipindi hiki cha miaka 5 tumejenga mabweni 4 yenye uwezo wa kubeba watoto 80 80. Hizo ni shule. Ukienda TARURA juzi tu imeingia milioni 791. Na sasa tutaongeza zaidi. Na sasa tunavyokwenda tunajenga pale Kia. Tuna kata yetu inaitwa Ormelili. Tunaweka lami yenye thamani kuzunguka stendi yetu na kuboresha stendi yetu yenye thamani ya milioni 500 kupitia TARURA. Kupitia TARURA. Kwa hiyo hayo ndio yaliyofanyika. Sisi kimsingi tumetekeleza ilani kwa 97% kwenye wilaya ya Siha. Tumebakiza 3%. Sisi sio malaika tumalize vyote. Kwa sababu kwa mfano ukienda kule kuna masuala ya matatizo ya ardhi, matatizo ya ushirika. Kwenye matatizo ya ushirika tumepambana naye kidogo kwa sababu kuna ushirika mmoja ambao walikuwa wanalipa wananchi, mtu amekodisha ardhi, anaotesha maparachichi, alikuwa analipa milioni 40. Tumewabana, sasa hivi wanalipa milioni 140. Walikuwa wanalipa milioni 48, sasa hivi wanalipa milioni 140. Maana yake sasa ina maana tunakwenda kufufua ushirika. Lakini kuna matatizo kwenye ardhi ambayo tumepunguza sana. Kwa mfano eneo la Kilari kulikuwa na mgogoro wa ardhi, masista na wananchi, nyumba zaidi ya 312 zilikuwa unatatuliwa, umefika kwenye hatua za mwisho kutatua.
Mmefanikiwa kuutatua.
Lakini kule Ngare Nairobi tuna shida la makazi ambayo hata makamu wa rais ulisikia alienda kule kwa ajili ya makazi.
Naam, nakumbuka.
Nayo tuko kwenye hatua za kufikia mahali ya kutatua matatizo. Hayo ni moja wapo ambao hajataka. Tukienda Miti Mirefu, ukienda Ngare Nairobi, ukienda Ndume, kuna hilo swala la makazi ambalo bado halijakamilika.
Kwa kasi hii ya awamu ya 5 ikiongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika maboresho katika miundombinu ya ujenzi wa hospitali, vituo vya afya hivi kwa ujumla wake, lakini barabara, miradi mikubwa ya kimkakati, unatazamaje katika miaka kadhaa inayokuja ikiwa kama Watanzania watampa ridhaa tena ya kuweza kurejea tena madarakani, akawa na serikali yake kama kawaida kaiunda, lakini hilo nalitazama vipi kwa kasi yake, kwa kipindi cha miaka 5 hii aliyomaliza mathalan?
Yaani kwa kasi yake. Jiulize tu swali, kwa kasi yake hii tuna zahanati 1198, karibu 1200, ambayo sasa karibia 1200. Ukija tuna vituo vya afya 487. Hospitali za wilaya toka tupate uhuru, hospitali za wilaya zilikuwa 77. Lakini kwa kipindi hiki cha miaka 5 zimejengwa 71, karibia na zile za miaka yote ile 71. Na maana yake tukimaliza na bajeti hii ukijumlisha na hizo zitakaribia karibia 100. Ukija hospitali za mikoa 10.
Ukienda hospitali za kanda tatu ambayo mojawapo ni ile iliyosimama toka mwaka 1973 iliyoanzishwa na Nyerere ambayo ya mara ambayo inakwenda kuisha. Mimi nachokiona, naiona Tanzania ambayo tutaenda kuwa, yani mpaka anamaliza tunaweza tukajikuta tuna hospitali zenye hadhi ya hospitali ya wilaya mbili mbili kila wilaya. Tunaona tutakuwa na vituo vya afya sehemu mbalimbali, lakini naiona kwamba kutakuwepo na watu kutoka Afrika sehemu mbalimbali wanakuja kutibiwa Tanzania. Ngoja nikueleze, leo nimekwenda Moi. Moi nimekuta nchi 16 wako pale wanapata huduma. Maana yake ni nini? Kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 haijafanya tu kutatuli kwenye eneo la afya, haijafanya tu utatuzi ya matatizo ya afya kwa watu wa Tanzania, imevuka nje ya mipaka ya Tanzania. Maana yake tutaona kwamba Tanzania inaenda kuwa hub ya health tourism kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, na ikiwezekana zaidi ya Afrika Mashariki na Kati.
Mheshimiwa Godwin Mollel, tamati ya kipindi hiki cha dakika 45. Tunashukuru sana kwa uwepo wako kwa studio zetu za ITV kwa siku hii ya leo. Shukrani sana.
Asante.
Panapo majaliwa tutakutana tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Nikutakia kila laheri katika harakati za kuweza kurejea tena hapo baadaye kama uchaguzi utashiriki kwenye uchaguzi na kampeni hizi, ukipata ridhaa ya chama chako, lakini vile vile na wananchi wakiridhia, tutakia kila laheri. Shukrani sana. Mtazamaji wa ITV, huyo ni Mheshimiwa Godwin Mollel ambaye yeye ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Nimekuwepo naye hapa kwa dakika takribani 45 tukizungumzia masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya afya. Amezungumza mengi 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 sana. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kwa kipindi hiki tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu mtazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kwa heri kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.